Ndugu makamu mwenyekiti wa UVCCM Taifa, ndugu manaibu makatibu wakuu wa UVCCM Taifa Zanzibar na Bara, ndugu katibu wa CCM mkoa wa Kaskazini Unguja, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa mliopo, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mliopo, ndugu wajumbe wa Baraza Kuu na ngazi zote za UVCCM kutoka taifa hadi shina mliopo, ndugu wanahabari waalikwa wenzaribisha katika mkoa wa Kaskazini Unguja, karibuni sana. Mkoa wetu uko salama, hakuna changamoto kubwa huku za kiusalama. Yale ya Panya Road na mengineyo huku hayakuwahi kusikika. CCM oye! Viva vijana viva! Kiti, mkoa huu shughuli zake kuu za kiuchumi ni kilimo, uvuvi pamoja na utalii. Ndio maana leo umeona wakati unaingia, moja ya shughuli ambayo tulikuomba kupitia UVCCM ifanye ni kuwakabidhi vijana wa ushirika boti kwa ajili ya uvuvi. Tumefanya hivyo kwa sababu wakati wa sasa tunazungumza kwamba ni siasa na uchumi, na katika dhana ya siasa na uchumi ni lazima tuwawezeshe vijana waweze kujitegemea na kuajiriwa. CCM oye! Kwa hiyo katika kutekeleza hilo tukasema vijana wamejiongeza kwa kujiunda kikundi. Kwa hiyo sisi serikali tuone namna ya kuwawezesha waweze kupata vifaa na vyombo ili waweze kuvua na kufanya shughuli nyingine za kiuchumi kwa ajili ya kuendesha maisha yao. CCM oye! Kaskazini Unguja oye! Ndugu mwenyekiti, hii ni ziara yako ya kwanza katika mkoa, na nakumbuka wakati unachaguliwa, moja ya jambo lililosisitizwa kwa jumuiya za umoja wa vijana ni kuhakikisha kwamba mnasimamia na kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hivyo naomba ni kuarifu tu kwamba katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Unguja mambo ni mazuri mno. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imezungumza kwa mfano katika eneo la upande wa bandari, kwa maana ya miundombinu ya bandari. Ilani ilitutaka tujenge bandari ya mafuta na gesi kule Mangapwani. Kazi ya ujenzi wa bandari ya mafuta na gesi Mangapwani imekamilika. Kazi inayoendelea sasa ni yale maamuzi makubwa na muhimu ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Mwinyi ameyafanya ya kupanua bandari ile kutoka wazo la bandari ya mafuta na gesi pekee, badala yake kuwa na bandari tano kwenye eneo moja, ambapo kutakuwa na bandari ya makontena, bandari ya mizigo ya ghafi kwa maana ya loose cargo, bandari ya mafuta na gesi, bandari ya mafuta ghafi na vile vile bandari kwa ajili ya matengenezo ya meli. Kazi ya upembuzi yakinifu imekamilika. Kazi ya kutafuta mwekezaji na mjenzi inamalizia hatua za mwisho kupitia serikali kuu. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, hayo yote yakikamilika, vijana wako hawa wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi watakuwa na fursa za ajira za kutosha kule Mangapwani. CCM oye! Lakini sio tu katika eneo hilo, katika eneo la sekta ya afya, ilani ya uchaguzi ya CCM ilitaka tuongeze vifaa katika eneo la hospitali ya wilaya ya Kivunge. Ndugu mwenyekiti, ninayo furaha kukuambia kwamba kazi ya ujenzi wa hospitali mbili za wilaya imekamilika. Kwa hiyo tulitakiwa tufanye moja, tumefanya 100 kwa ajili ya sekta ya afya. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Mama Samia oye! Ndugu mwenyekiti, nje ya sekta ya afya, kwa upande wa sekta ya maji safi na salama, tuna ujenzi unaoendelea wa matangi mawili makubwa ya maji yenye ujazo wa lita milioni 1 kila moja, moja liko Tumbatu na jingine liko Bumbwini, nayo yako 70% ya ujenzi wake Muda sio mrefu yatakamilika. Kuna visima vikubwa virefu vinne vimeshakamilika ujenzi wake. Tuna mabomba kilomita 53.8 nayo yanaendelea na ulazaji. Muda si mrefu tatizo la maji safi na salama kwa mkoa wa Kaskazini Unguja litakuwa limepungua. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, nje ya sekta ya maji safi na salama, kwa upande wa sekta ya barabara, ilani ya uchaguzi ya CCM ilitutaka kujenga barabara zenye urefu wa kilomita 32. Mjenzi ameshapatikana, ameanza kazi katika mkoa wa Kusini na mjini kidogo, lakini si muda mrefu atakuja kufanya ujenzi katika mkoa wa Kaskazini kwa barabara zenye urefu wa kilomita 46.2. CCM oye! Tukikamilisha ujenzi huo katika kipindi kifupi kijacho, tutakuwa tumetekeleza ilani kwa zaidi ya asilimia 140. CCM oye! Na hizo ni nje ya zile barabara ambazo zitajengwa zenye urefu wa karibu kilomita 60 ambazo tunaendelea na upembuzi yakinifu wa barabara hizo. Ndugu mwenyekiti, nimesema hayo kwa muhtasari sana. Dhamira yangu kwamba wewe kama mgeni hapa, lakini na wale wenyeji ambao pengine hawana kwa ukamilifu taarifa hiyo, waweze kufahamu ni kazi gani Chama cha Mapinduzi inaifanya katika mkoa wa Kaskazini Unguja. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, niwashukuru sana kwa kuja kwenu na niwashukuru na kuwapongeza sana vijana wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Kwa kweli ni vijana wasikivu, ni vijana watulivu, ni vijana ambao kwa kweli wanakiunga mkono chama kufa kupona. Kwa hiyo sisi ni matumaini yetu kwamba umoja wa vijana ikiwa ni jumuiya mama katika uhai wa Chama cha Mapinduzi, kwamba vijana hawa wataendelea kufanya hivyo, nawe utaendelea kuwaunga mkono siku hadi siku. CCM oye! Na kwa leo kama nilivyosema, tumekabidhi boti pamoja na mashine, mishipi, fish finder pamoja na GPS. Dhamira ni yale maneno aliyoahidi rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati anafanya ziara ya kuomba kampeni katika maeneo mbalimbali. Alikuta moja ya changamoto iliyopo ni changamoto ya wavuvi wetu kuwa na zana duni na kuvua maeneo ya karibu, hatimaye wanakosa kupata samaki na kuharibu mazingira. Aliahidi kuwapatia zana za kisasa. Kwa hiyo boti tuliowakabidhi ni sehemu ya mikopo ya uchumi wa bluu ambayo tuna boti 155 kwa mkoa wetu pekee. Kwa hiyo nimemwambia mwenyekiti kule wakati namkabidhi mwenyekiti wa taifa, nilimwambia mwenyekiti wa mkoa wafanye vizuri kwenye hii ili tuweze kutoa nyingi zaidi na muweze kupata tija zaidi ya kazi ya uvuvi. Kwa hiyo sasa kazi ni kwenu, mkifanya vizuri mambo yanakuwa mazuri zaidi. Baada ya hayo nishukuru sana Mama Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Kawaida oye! CCM oye! Mkoa Kaskazini Unguja oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.